Mtazamaji, tuko katika Utalii wa Ndani na leo tuko katika kipindi kingine cha utengenezaji au uambaji wa ngoma, na hapa tuko katika eneo letu la Makumbusho. Nimekutana na mzee wangu. Baba, habari?
Ah, salama tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abubakar Wangala.
Abubakar Wangara. Baba, naona hapo unafanya fanya vishughuli. Hem, tuambie ni shughuli gani inaendelea hapa?
Hii ni utengenezaji wa ngoma. Kwanza, jambo la kwanza, hii ni gogo. Aina ni mti aina ya msesewe. Unachukua msesewe, unachukua gogo. Ukishachukua gogo unakata pisi la gogo. Tuna zana za kazi, unaanza kuitandua, unaanza moja, kwanza kutindua moja mpaka litoboke huku. Ukishamaliza kutoboa huku, unaanza kuchukua msasa, unaanza kusafisha. Ukishamaliza kusafisha ngoma tayari hapo umeshaandaa ngoma. Unakuja uambaji sasa. Yaani kwamba hapa nishamaliza kutindua, nishamaliza kusafisha, kupiga msasa kila kitu. Ni kwamba niko katika uambaji sasa.
Na katika uambaji ni hatua zipi zinafuata?
Uambaji ni kwamba unachukua nani, unaenda kununua ngozi ya mbuzi. Ukishamaliza kuchukua ngozi ya mbuzi unaiweka. Ukishamaliza kuiweka ndio unaanza kuamba kwenye nani, kwenye hii kinu.
Unaloweka ikiwa mbichi?
Inatakiwa ile kauka.
Mpaka ikauke.
Kwa sababu mbichi haiwezekani. Unachukua ile kauka unaiweka kwenye maji, inalainika ndio unaanza kuamba.
Aha. Na shughuli umeifanya kwa muda gani?
Miaka mingi sana. Sio hii ya kinu tu, hata hii za pipa hizi.
Aha. Na shughuli hii ndo unaitegemea kwa mahitaji yako ya kila siku?
Mimi ni mwana sanaa. Yaani mimi ni tuseme ni msanii wa ngoma za asili. Nacheza ngoma zote za asili, aina zote za asili. Yaani kwamba sio hii tu ya uambaji. Yaani natengeneza afu ni mchezaji
Yaani ni fundi na ni mwana sanaa, ni mwanamuziki wa ngoma za asili.
na ni mwana sanaa. Mwana sanaa, yani ngoma za asili, ngoma za mababu zetu.
Okay. Na je, kazi hii wewe unaionaje? Ni nzuri, unaipenda na ni kazi yako ambayo inakuletea kipato na riziki, unasomesha watoto?
Haya ndio kazi yangu niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nimeanza tangia utoto mpaka hivi sasa naishi kwa ajili ya sanaa.
Na kazi hii ya sanaa imekuletea mafanikio yoyote kimaisha?
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Sio kwamba haijaniletea mafanikio, mafanikio yangu naishi na familia na wajukuu kwa ajili ya sanaa. Watoto wangu wanakula, wanavaa, wanaenda shule kwa ajili ya sanaa. Ngoma ni kitu ambacho watu wanaodharau sanaa, sanaa ni kazi kama kazi. Na wanaodharau ngoma za asili, ngoma za asili ni tangia za enzi za mababu na mababu walioturithisha. Wasikia hii Bongo Flava nini imekuja baadaye, lakini sisi mababu zetu, enzi za mababu zetu ni ngoma za asili, na kila kabila lina ngoma yake.
Ndio, ndio.
Wasikia? Ukienda nani Tanga kuna Mdumange na Ukala. Wasikia? Ukienda huku kwa Makonde kuna Sindimba, Wahiao kuna Masewe. Wasikia? Arusha kuna Kimasai. Wasikia? Kila kabila na yote hayo ni kwamba vitu tulivyorithishwa na wazazi wetu vilikuwepo tangia enzi na enzi na enzi na enzi, na Mwalimu Nyerere, yani sanaa na utamaduni aliweka mbele zaidi. Wasikia? Sasa mimi ninachoomba, yani sanaa kama sanaa, wasikia, utamaduni kama utamaduni wa Mwafrika, usiende chini. Yani natakiwa uende mbele. Yani na sisi tujue kwamba yani utamaduni wetu ni huu. Wasikia? Lakini haya mambo si kulisi mambo ya nje, hapana. Angalia chako kwanza, utamaduni wako kwanza, utangaze utamaduni wako.
Sawa. Sawa sawa.
Wasikia? Ukishamaliza kutangaza utamaduni wako, kwamba hata mataifa wa nje wote wanajua kwamba huu kumbe ndio utamaduni wa Mtanzania, wa Mwafrika. Wasikia?
Asante sana. Sasa katika shughuli yako hii, je, ni changamoto zipi ambazo unazipitia wewe?
Changamoto ziko nyingi. Wasikia? Changamoto kama changamoto ziko nyingi. Kama changamoto ya kwanza ni kwenda kukata magogo au nani, uweza kukata Uende kwenye mti, baada ya mti fulani uambiwe kwamba bwana hapo nani mazingira sijui nini. Hizo ndio changamoto tunazopata. Wasikia? Haili hata kidogo hizi za mapipa kidogo unaweza kununua pipa na ukaanza kupeleka kwa fundi ukalikunja. Haina shida. Changamoto kubwa ni kwenye hii mali asili ya watu, mpaka ukate kibali ufanye nini ndio uruhusiwe kukata mti. Wasikia, ndio changamoto.
Okay.
Na ukitindua hivi nani vibaya uongo, mara umejijeruhi, ndio changamoto zenyewe.
Na baada ya shughuli hii kukamilika, je, unapata wateja, wanunuzi wapo?
Wateja mpaka yani kwa hivi sasa mpaka labda wageni.
Na mpaka wageni. Na wageni wa ndani
Wageni. Wageni wa ndani yani ni mmoja mmoja sana. Haili hawa wenzetu wageni wa nje wakija akiangalia ngoma.
au wageni wa ndani mnauzia bei gani?
Hapana. Mgeni kama nani, mwenyeji kama mwenyeji, mgeni wa ndani ana bei yake na mgeni wa nje ana bei yake.
Na ulishasikia sikia kuhusu swala la Royal Tour ambao Mheshimiwa Rais amelitangaza sana mpaka nje, kila mahali inajulikana ulimwengu mzima. Je, Royal Tour imekusupport wewe vipi katika kazi yako hii ya uambaji wa ngoma?
Ile Royal Tour mama amefanya kitu kizuri sana, ni historia. Wasikia? Mpaka hivi sasa yani vitu vingi vinapitia kwenye Royal Tour. Yani watu wengi nje na nje wanaangalia mambo ya Royal Tour. Jambo ambalo yani kitu ambacho kabuni, kitu ambacho cha umuhimu sana, ambacho kinatangaza Tanzania na kinatutangaza hata sisi.
Ndio.
Ndio.
Na je, una maoni gani kwa serikali labda ifanye nini kwa nyie wasanii wa kazi za mikono?
Na kitu ninachoiomba serikali itembelee vitu kama hivi. Kwa sababu kwa mfano kama hivi sasa mimi hapa nilipo, serikali kwamba haijui kwamba kuna mwamba ngoma au kuna mtengeneza ngoma. Wasikia, kungekuwa na yani kungekuwa na watu wanatembelea wasanii mara kwa mara, yani ingekuwa jambo la maana sana. Kwa sababu kama nyinyi ndio yani mara ya kwanza ndio nawaona kwamba mnatutembelea, kwamba ni jambo la maana sana, kwa sababu hata sisi tunajulikana, kumbe tupo. Kuna ile nani wanasema hawavumi lakini wamo. Ndio.
Basi mimi nipende kushukuru, nikutakie kazi njema. Hebu jaribu kuzipiga kidogo, watazamaji wasikie milio ya hizi ngoma.
Hii jembe hii hapa ni ya, yani hii hapa kwa ajili ya wageni, kwa sababu mgeni ana uwezo wa kuweka kwenye begi.
Aha. Kwa hiyo kila mmoja na sauti yake kadiri ya utengenezaji.
Jinsi ya utengenezaji.
Mtu akihitaji ngoma, akihitaji labda na umwambie ya kwake, anakupataje?
Mimi mtu akitaka ngoma nimtengenezea ananipata kwa namba za simu
Anakupata wapi? Unaweza ukawaambia namba za, kutaja namba za simu?
0762 16 6585
Unaitwa bwana nani?
Abubakari Wangala.
Abubakar Wangara. Wacha nikushukuru sana, nikutakie kazi njema wakati mwingine tena.
Na nyie kazi njema, kila laheri.
Asante sana, naitwa Albert Patrick, Spruce TV, wakati mwingine karibuni sana.